Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani. Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Mlasigala poli bwana, mlasigala poli bwana, bwana Hamo uliitwa Nabii Mkuu Jodevi alikuita uende Arusha, mpaka sasa hujaenda. Na kati ya nyimbo zako anazozikubali, mwaka huu ni wangu, mwaka huu ni wangu. Sijui kuimba vizuri sababu mimi sio shabiki yake, lakini ni moja ya nyimbo ambazo anazikubali. Alikuita bwana Harmonize, hujaenda, na mimi leo nakupazia sauti na nimepewa ujumbe na Nabii Mkuu Jodevi. Nabii Mkuu ameniambia, Mr. Pimbi, wewe ni mtu ambaye unasikilizwa sana, naomba mwambie Harmonize aje Ngurumo ya Upako, aje kwa Nabii Mkuu Jodevi. Na mimi nataka nikwambie Harmonize, nenda Kisongwe, nenda Ngurumo ya Upako, kamsikilize Nabii Mkuu Jodevi ni nini anachokuitia. Harmonize, unisikia vizuri na kuita tena mara ya pili. Harmonize mara ya tatu. Harmonize mara ya nne. Harmonize mara ya tano. Kamsikilize Nabii Mkuu Jodevi. Itika wito wa Nabii Mkuu Jodevi, utatoka na neema nyingi sana. Neema sio ya kupewa fedha tu, hapana. Neema ya baraka. Utapewa upako. Upako huo utakusaidia katika kazi zako. Mimi na wewe hatuko sawa, lakini jambo hili lazima niliseme. Nimepewa ujumbe na Nabii Mkuu Jodevi, siwezi kujivunga kwenye hilo na siwezi kuficha katika hilo. Unaitwa na Nabii Mkuu Jodevi. Mama Kajala, Hamo anajisifia wewe ndo meneja wake. Harmonize anajisifia sana kwamba wewe ndo kila kitu kwake. Sasa kama unanisikia Kajala, Bongo Movie mwenzangu, nisikilize mimi. Mwanamke ana nguvu kubwa sana kwenye ushawishi kubwa. Sisi wanaume ni rahisi sana kushawishika na mwanamke. Mama, tumia nguvu yako na urembo wako, hakikisha unamshawishi Hamo anakwenda Arusha kwa Nabii Mkuu Jodevi. Kuna baraka nyingi sana utazipata, kuna vitu vingi sana vitafunguka. Show za nje bwana Hamo sasa hivi zimebuma kwako, vitu vingi sana, endorsement zimebuma kwako. Makampuni sasa hivi yalikuwa yanawekeza kwako, sasa hivi hayawekezi. Unajua ni kwa nini? Huwezi kujua. Ili ujue, nenda Arusha kwa Nabii Mkuu Jodevi, Ngurumo ya Upako, kwa mheshimiwa. Na huyu niwape sifa yake, sio nabii tu, ni nabii mkuu. Mkuu ni mtu ambaye anasaidia, lakini ni daktari, ana vyeo vingi Jodevi, nabii mkuu, daktari. Bwana Hamo, nenda. Huo ni ujumbe wangu kwa Hamo, na nakuomba Kajala, wewe kama mke wake mtarajiwa, umevishwa na pete, tumia fursa hii, mshawishi Harmonize, mpeleke Arusha kama unataka maendeleo na kama unataka Harmonize afanikiwe. Ana vita kubwa sana, hakikisha unamshawishi anakwenda kwa Nabii Jodevi. Mmeona mkali wenu comedian aswaswa, mkali wenu ameenda kule, amepewa baraka, na baada ya kupewa baraka, mimi nipo karibu na mkali wenu, namuona mkali wenu simu za nje za kazi zinavyoita. Mimi simu zangu haziiti, Nikamuuliza mkali, wewe ni kitu gani kinasababisha wewe simu za nje na kazi za ndani zinaitwa kwa kasi? Hapo awali haikuwa hivyo. Akaniambia baba, mimi nilienda kwa nabii mkuu GeorDavie, akanipa baraka, akaniombea. Haitoshi, akanipa na pesa. Najua wengi mnajua idadi ya kiasi alichopewa, almost milioni 3. Ikanishawishi. Ilivyonishawishi nikachapa interview for the first time. Nikachapa interview kumzungumzia nabii mkuu GeorDavie. Nikamwaga sifa zake. Nikapata simu, unakaribishwa kwa nabii mkuu GeorDavie kwa mara ya kwanza. Mr. Pimbi, nikafunga safari yangu nikaenda Arusha ili nione kinachozungumzwa na mkali wenu, anachozungumza Mashimo na wenzangu ni sawa. Nilienda kujiridhisha. Bwana wewe, nimefika pale, huyu ni nabii kati ya watumishi wa Mungu ambao tunapaswa kuwashika kwa mikono miwili na kuwanyenyekea. Nabii mkuu GeorDavie ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Hatuwezi kujua thamani yake mpaka ikiwa haipo. Nimefika pale Arusha Kisongwe, nimekaa pale, nimeona watumishi tu, sio kwamba unajua watu wengine wanaweza kusema anasaidia watu maarufu. Sio watu maarufu. Nabii mkuu GeorDavie hasaidii watu maarufu peke yao. Nimekaa pale nimeona waumini zaidi ya 20. Zaidi ya 20. Mmoja anasimama anasema, jamani, mimi nataka mtaji, nataka nifanye biashara fulani. Mwingine anasimama, jamani, mimi nabii mkuu naomba mtaji wa milioni 1. Mwingine anasimama, nabii mkuu, mimi naomba mtaji wa milioni 2. Mwingine milioni 10. Kwa macho yangu nimeona nabii mkuu GeorDavie akitoa misaada kwa waumini wake. Wengine ni wagonjwa maskini ya Mungu, wengine hawana kipato, wanahitaji fedha. Amewapa fedha, amefanya vitu vingi sana. Kwa macho ya haraka haraka, kwa pale nilipoangalia mimi, imemtoka si chini ya milioni 30 kwa Jumapili moja, sio chini ya milioni 30 imemtoka, na yote imemtoka akisaidia watu. Sasa nyinyi waandishi wa habari na Watanzania, mniambie ni kiongozi gani wa dini ambaye anaweza akafanya msaada kwa waumini wake au katika jamii inayomzunguka kama anavyofanya Nabii Mkuu GeorDavie? Nimestajabu sana na nimeshuhudia kwa macho yangu na nimeona kwa macho yangu, na mimi nimepanda pale, akanishika, akaniombea, akaniambia baraka zifunguke, na kweli nimefika da, baraka zinazidi kufunguka. Lakini pia nimepewa na pesa nzuri tu. Tena nimeambiwa sikuachi hivi hivi. Yaani mtu anakuambia tu sikuachi hivi hivi, chukua na hii. Kwa hiyo nimefarijika sana. Na manabii wengi ukienda katika sehemu zao za ibada, maeneo yao ya ibada, wanalazimisha sadaka. Kwa nabii mkuu GeorDavie ni tofauti. Ni tofauti, unatoa kwa hiari yako. Anakwambia usije ukatoa nyumbani ukabaki huna kitu cha kula. Kwa hiyo kwa kweli ni kiongozi ambaye wa dini ni wa kipekee. Nikikwambia zunguka dunia nzima, tafuta kiongozi wa dini kariba ya nabii mkuu GeorDavie, utazunguka dunia yote hautampata. Na kuanzia sasa mimi ni msemaji wake rasmi, nitapaza sauti, yani hata mninyonge, mchukue hichi shingo mtupe kule, kiwiliwili kitupe kule, bado nitaendelea kuongea, kupaza sauti kwa mema na mazuri anayofanya nabii mkuu GeorDavie kwa Watanzania. Lakini habagui dini, Habagui kabila, habagui umri wala rika wala kitu chochote, anakusaidia ili mradi unahitaji msaada. Niko pale kuwachelewesha tu waumini pale, na sisi tumechelewa chelewa pale, tumepigwa soda wote, kanisa zima tumekunywa soda, kanisa zima tumekunywa soda. Unataka nini? Na soda yenyewe imetoka kwa nabii mkuu GeorDavie. Nina baraka tele hapa nilipo. Naambia wale wanga na wachawi waliokuwa wananiwangia, sasa siku yenu imefika mwisho, hamtaweza kuniwangia tena. Nina upako kutoka ngurumo za upako, nina upako umenijaa mwili mzima, umenilinda mwili mzima, upako kutoka kwa nabii mkuu GeorDavie. Hakuna wa kunigusa. Nilikuwa na wasiwasi hata katika kuongea, lakini sasa najiachia.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani. Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu, nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ heno heno, upate raha duniani. Peruvumo mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.